Waendelee kuwa motivate wananchi wao kuwa wazalendo. Sijui unanielewa. Sasa wameweka mswada ambapo bunge limeidhinisha tayari mswada huo wa kuwaadhibu wasio wazalendo kwa nchi.
Mm. Mm. Ni kama wanahisi wewe hauna uzalendo, kuna adhabu kwa ajili yako.
Yes, na kuna adhabu fulani ambayo wewe utapewa. Sasa hatua hiyo imefanywa na bunge la Zimbabwe lenye idadi kubwa ya wabunge wa chama tawala cha ZANU PF baada ya kukwama takriban miaka 5, ingawa watetezi wa haki za binadamu wameupinga vikali. Lakini mswada huo pia ulijadiliwa na kupitishwa kwa siku moja, ulianza kutumika kama sheria tangu mwaka 2018 na utapelekwa kwenye bunge la Senate ambalo pia linaongozwa na ZANU PF na baadaye utasainiwa na rais. Sasa serikali ya Rais Emmerson Mnangagwa imeshutumiwa kwa kukiuka misingi ya utawala bora pamoja na kuminya uhuru wa kujieleza tangu alipoingia madarakani na kumpindua mtangulizi wake hayati Robert Mugabe.
Mm.
Labda tuongelee hili swala la uzalendo.
Yeah. By the way,
Hivi kwanza uzalendo ni nini?
uzalendo naamini kila mmoja na jinsi ambavyo anaweza kudefine, lakini uzalendo ni ile hali ya kuumia aidha na eneo, mazingira au mtu uliye naye, umeelewa, bila hata mtu huyo kuwa na hiyo taarifa. Yaani unaumia kwa ajili yake, unaumia kwa ajili ya Tanzania bila hata watu kujua kuwa unaumia nayo, sio utuoneshe kuwa unaumia nayo, unakuwa na uchungu kwa utafanya vitu ambavyo vitaifanya nchi yako, eneo lako liwe salama, yani regardless nini kimeweza kutokea.
Una uchungu na nchi yako.
So unfortunately tuko dunia ambao watu wengi wamekuwa sio wazalendo. Alafu sasa watu wanadhani kwamba watu sio tu wazalendo kwenye nchi yao. Tumekuwa na watu ambao sio wazalendo kazini, sio wazalendo mahusianoni, sio wazalendo kila eneo. Yaani watu hawana tena moyo huo na hawajali, kitu ambacho ni hatari sana kime. Kwa ukianza kuwa na uzalendo kwenye maisha yako binafsi, kwenye familia, itakulidi wewe kuwa pia mzalendo kwenye nchi yako.
Ni kweli.
Sababu kama familia yako hauna uzalendo nayo, imagine huwezi ukawa mzalendo wa nchi yako. Umia kwa ajili ya nchi yako. Sasa tumekuwa na watu ambao hawana maumivu hayo.
Kwa hiyo uzalendo unaanza na wewe mwenyewe binafsi, sio wa kuforce.
Yeah.
Sasa hawa ambao wanaweka huu mswada wa kwamba usipokuwa mzalendo manake unapewa adhabu, wanapimaje kwamba huyu ni mzalendo, huyu sio mzalendo?
No, sio kuforce. Of course ni kimatendo tu kimi. Tuko na vijana ambao hata vijiweni kwamba mimi niko tayari nikazaliwe mbwa Italy. Niko tayari mie, lakini sio kuwa binadamu mimi kwenye mitaa fulani Buguruni.
Maisha yamenipiga.
Una huyo mtu umekaa naye.
No, kuna ile maisha sometimes yanakupiga hadi unaamua sasa, okay, labda ningekuwa katika sehemu nyingine mambo yangekuwa tofauti.
Sasa maisha. Unajua watu hawaamini kwamba hata Marekani kuna ombaomba. Kwa sababu tunaona Wamarekani wamechagua kutuonyesha sehemu yao nzuri. Yaani wamechagua kwamba hebu oneni hii Hollywood. Ila kuna mazingira yao pia mabovu hawaoneshi.
ST Bongo, nyumbani kwanza.